Spika, nikushukuru sana na asante sana kwa kunipa nafasi hii, na nimpongeze Profesa Mkenda kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Na mimi nitazungumzia eneo moja tu, eneo linalohusiana na tafiti. Nikiangalia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ameizungumza vizuri sana katika ukurasa wa 11, lakini vile vile akasherehesha katika ukurasa wa 66, na nampongeza na naipongeza wizara kwamba imevuka malengo yake katika idadi ya tafiti ambazo ilikuwa imejipangia, tafiti 129, lakini wakaenda kufanya tafiti 143. Sasa mimi naomba nianze mchango wangu kwa meishi kwa alikuwa na umri wa miaka 70 na aliyazungumza maneno fulani hivi kati ya mwaka 1072 alipozaliwa, yeye alifariki 1142. Yeye anasema nini katika upande wa utafiti? Na yeye anasema, na naomba nitumie lugha ya Kiingereza, anasema the world will come to prove that researchers shall become a crucial factor to moving the world to prosperity. Anasema dunia itakuja kuthibitika au kuthibitisha kwamba tafiti ndizo zitakuwa ni majawabu katika kuondoa au kutafuta hali njema za watu duniani na maendeleo yao. Na nikajaribu tena kwenda mbele zaidi, kuna msomi mmoja kutoka Ugiriki, huyu anaitwa Athanasis Valenvanidis wa kutoka chuo kikuu cha Athens kinachoitwa National and Kapodistrian. Huyu bwana anasema nini? Huyu bwana naye alifanya utafiti juu ya nafasi ya vyuo vikuu katika kufanya tafiti zinazotafuta majawabu ya maisha ya watu katika nchi zao na maendeleo yao. Hivyo anathibitisha na kusema dunia sasa imekubaliana kuwa research and development kuwa ni nyenzo muhimu sana katika kuipeleka nchi yoyote including Tanzania, nchi yoyote katika kutafuta majawabu ya matatizo yao. Na Mheshimiwa Naibu Spika, utaona ni kwa jinsi gani vyuo vikuu vimekuwa ni chanzo kikubwa sana cha ufanyaji wa tafiti. Sasa hapa kuna swali moja ambalo napenda kujiuliza. Na ukiangalia katika vyuo vikuu vya nje ambavyo nitatoa mfano, chuo kikuu cha Manchester. Chuo kikuu cha Manchester ni moja katika vyuo vikuu ambavyo vinajisifu sana, vinajitanua sana katika masuala ya research. Wenyewe wameshafanya research za maji salama kwa watu maskini kama sie kwenye nchi zinazoendelea. Research zile zikifanyika zinakwenda kuwa commercialized, lakini vile vile zinakwenda kutumiwa. Wamefanya research nyingi sana. Swali linalokuja ni kwamba sisi hapa tunapopata matatizo, vyuo vikuu vyetu vinatutoa katika matatizo. Tulipata matatizo hapa ya corona, Mheshimiwa Naibu Spika, kama sio kina Mheshimiwa Shekilindi kutusaidia, vyuo vikuu vyetu vilikuwa vimekaa tu kimya, ukiondoa COSTECH, nafikiri COSTECH walifanya kazi fulani hivi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ninapojaribu kusema na nataka hili nimuulize profesa, na akija wakati akitoa hitimisho lake, nimeangalia University of Dar es Salaam, hakika wanafanya kazi kubwa sana, lazima tuwapongeze. Research ukienda katika kwenye site yao pale, wanakuonyesha ni jinsi gani research muhimu sana za kisomi zinazotafuta majawabu katika matatizo tulionayo, matatizo ya kisayansi. Ukienda kwenye matatizo ya kilimo, ukienda kwenye matatizo ya energy, ukienda kwenye matatizo ya kimaskini. Lakini mimi najiuliza ni research ngapi Mheshimiwa Profesa Mkenda wanakwenda kuzitumia? Ni ngapi zinatumiwa au zinabakia katika mashelves? Ukichukua hata zile za undergraduate, wengine wanakuja na topics za maana kabisa. Je, kuna extension zozote zile za research ambazo zinafanywa au watu wakishafanya research zimewekwa? Lakini ukiangalia moja ya kazi ya wizara hii kubwa kabisa ni tafiti. Wenyewe ndio kazi yao moja katika moja ya kazi ya kwanza.
Mimi ningependa Tanzania hii iweze ikathamini masuala ya researches, lakini vile vile serikali iweze ikapanga fedha za kutosha kuweza kufanya tafiti hizi. Ndiyo maana baadhi ya maamuzi yetu yanakwenda kuwa na matatizo sana. Researches, ndugu zangu, zitatusaidia hata policy makers kuweza kujua wanatengeneza policy za aina gani, sera za aina gani kuisaidia nchi. Lakini bila ya kufanya tafiti tunaweza tukakuta tuna kama tulivyofanya wakati fulani. Mimi silipendi jambo hili, lakini nalisema kwa sababu ya uchungu. Tukenda tukauza nyumba za serikali. Si mnakumbuka? Tuliuza nyumba za serikali. Tulifanya tafiti kweli kwamba kile kitendo cha kuuza nyumba za serikali, je, kile kitendo kilikuwa na manufaa kwa taifa hili? Utafiti ungekuwa umefanyika mapema na ukatoa majawabu kwamba kuuza nyumba za serikali kuna faida, hakika ingeweza kutusaidia kujua tunachokifanya kinatusaidia ama hakitusaidii. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba Naibu Spika, naomba niseme naunga mkono hoja hii, lakini nitafurahi sana kumsikia Profesa akileta majawabu aina ya tafiti zilizofanywa Tanzania na zile ambazo zimeweza kuisaidia nchi hii. Asante sana Mheshimiwa.